Langu jina ni Fatma Juma, leo nipo na mchambuzi wa mpira kutoka Tanzania Bara, huyu si mwingine bali ni Farasi wa Vita. Farasi, habari yako?
Salama Fatma, unaendeleaje?
Naendelea vizuri, uko poa kabisa.
Mimi niko poa, namshukuru Mungu.
Moja moja utoe miwani Farasi. Watanzania hawakujui.
Ukinishawishi ni wewe tu jinsi ya kunishawishi. Ukinishawishi natoa feti. Kwa hiyo ni wewe tu na sijashawishika.
Hujashawishika?
Ukinishawishi vizuri mbona inatokaga hii?
Inatoka sijaiona ikitoka.
Vipi lakini mambo yanaendaje?
Mambo yanaenda fresh. Okay, tuanzie na la klabu ya Simba kumtangaza rasmi kocha Steven Barker kutoka pale Stellenbosch. Baada ya kutangazwa kocha, maneno ni mengi mtandaoni wakisema kwamba wamemchukua kocha ambaye tunajua ni walicheza nusu fainali dhidi ya Simba shirikisho mwaka jana na walifungwa, lakini kulikuwa na maneno pembeni kwamba alizulumiwa goli lao, lakini sasa hivi inasemekana kwamba ni ameiacha Stellenbosch ikiwa nafasi ya 14 na amekuja katika Simba ambayo imepoteza klabu bingwa mechi zote mbili, imepoteza ligi kuu mechi moja na wamefunga mara sita mfululizo na watani, na vile vile wameshindwa kuchukua kombe mara nne mfululizo. Ni kocha wa namna gani kwanza Steven Barker?
Ni kocha wa project kwa namna ambavyo ukitazama kwa yale ambayo ameyafanya pale South Africa tangu ama kwenye miaka yote ambayo amefanya kazi Stellenbosch, ukimtazama ni kama kocha wa project, lakini sasa ukija kufafanua kwamba ni kocha wa project kwa nini ama kwa namna gani na kwa nini sio kocha wa makombe na kwa nini ni kocha wa makombe labda, lakini hajawahi kutoa kombe kubwa kwa kiasi hicho ambacho watu wanafikiri. Itazame muundo ama falsafa za ile timu ambayo ametoka ya Stellenbosch, kwamba falsafa zake kwanza ni timu ambayo ilianzishwa kwa malengo ya mchezo wa rugby, unaelewa? Yaani wale ni washua ambao wanacheza rugby. Sasa yule mtaalamu mmoja akatokea kuwashawishi kutoka kwenye mchezo wa rugby na kuambia tunaweza tukatengeneza pesa kupitia mpira wa miguu. Tunatengeneza vipi fedha? Tunatengeneza kituo ama center academy fulani hivi ambayo itakuwa tunapika wachezaji walio wazuri kutokea hapa Afrika na pembezoni mwa South Africa, tunaenda kuwauza nje. Wakaona kama project inalipa hivi, hebu tujaribu. Stellenbosch ikaanzishwa ile timu. Umeona, wamekuja kwa mfumo sio watafute makombe. Wamekuja kwa mfumo wa kwamba watengeneze fedha kupitia wachezaji wanaowatengeneza na kuwauza. Ndicho ambacho kimemsumbua Steve Robert Barker kwa muda wote akifundisha ile timu, kwa sababu kila msimu mmoja wenye mafanikio kwake alikuwa anauza zaidi ya wachezaji wawili watatu wale tegemeo ndani ya timu. Hakuna kocha ambaye anaweza akapata mafanikio ya haraka pindi ambako msimu huu amesuka squad yake safi kabisa, ameingia kwenye mashindano, amepambana, labda amefikia hatua fulani inayovutia, wanauzwa wale wachezaji tena, si ndio lengo la timu? Inaanza tena mipango ya kusuka wachezaji wengine ambao mwalimu atawatumia. Kibinadamu inamuumiza kocha ambaye ana malengo ya kuwa na makombe. Umeelewa? Ndio maana nasema tunaweza tukasema ni kocha wa project kwa sababu alikuwa kwenye timu ambayo inaishi kwenye mfumo wa project. Lakini kitendo cha kuondoka kule na kuja Simba, maana yake amechoka project, anahitaji sasa makombe. Wapi ambako atapata makombe? Ni Simba Sports ambao alimfuata na kumapproach ama yeye kuapproach, wakagundua kumbe hii ni sehemu sahihi, kwamba amechoka kuishi maisha kutengeneza wachezaji na kuwauzia Mamelodi, kuwauzia Kaizer Chiefs, kuwauzia Super Sports ama Zulu na wengine wote wanaopatikana pale hata nje ya South Africa. Sasa anataka maisha ya yeye kununua wachezaji walio bora kutoka nje waje wamsaidie yeye na kubeba makombe, ndio kiu yake ambayo imekuwepo mbele. Maanake sasa wamekutana wote wana hamu. Imagine Feti, unakutana wewe, unakutana na mtu ambao wote yani ni kama tuseme ni crush na crush wake, yani wamecrushiana.
Wamecrushiana.
Umeona Simba ameonyesha nia ya kumtamani na yule Barker naye kaonyesha nia ya kutamani project ya Simba ya kuchukua makombe. Kwa mwisho wa siku kamcrash back. Tusubiri matokeo ya baadaye ambayo Simba na kocha wao mpya wanaenda kuyafanya, lakini to me naiona ni Simba inaenda kuwa bora kupitia kocha huyu kutokana na aina ya wachezaji waliokuwepo, lakini kwa falsafa za yule kocha na malengo ya yule kocha na experience aliyotuonesha kwenye timu ambayo imekuwa na imani ya kuuza wachezaji, lakini alikuwa anapambana na Mamelodi ambayo inanunua wachezaji bora, wanakuwa na mechi nzuri sana. Kwa hiyo maana yake anaenda kukutana Simba, Simba inaenda kumpata yeye pia. Tusubiri kuona. Mimi naamini ni best ama perfect combo, perfect combo hii.
Nchi ya ahadi wana perfect combo.
Unajua ile perfect combo.
Dalili za nchi ya ahadi kufika na kwa wekundu wa Msimbazi.
Na hiyo ni wao sasa. Kilichobaki Simba wamepata mtu sahihi ambaye anaenda kutibu uwanjani. Kilichobaki ni wao wenyewe kujitibu pale juu pawe salama. Tuliona kwenye mkutano juzi wametuthibitishia hakuna shida kati ya upande wa wanachama na upande wa bodi. Kwa tafsiri yake walioyasema Tunataka tuyaone yakitendeka katika njia nzuri. Kama wao wakimaliza shida, kama kulikuwa na shida, wakaungana kuwa kitu kimoja, naamini kabisa nguvu moja ya Simba itakuwa inatendewa haki na wataenda kupindua mapinduzi ambayo wamepinduliwa kwa muda mrefu sana na Yanga Afrika.
Simba wanaona nini kwa makocha hawa ambao wanakuwa tayari wameshacheza nao? Maana tulianza kwa Dimitar Pantev, walicheza wote katika Gaborone hatua za awali katika klabu bingwa, na leo hii kwa kocha Stellenbosch.
Nikwambie kitu Feti, timu zetu hapa Tanzania zinacheza kamari kwa makocha, yani zinabahatisha. Unajua kuwa na kocha ambaye una uhakika naye 100%, huyu atanipa kitu, atanifikisha nchi ya ahadi, ni lazima utumie fedha kwenda kumchukua. Ni Azam ndio ambao wamethubutu kwenda kumchukua Ibenge, ambaye kumpata Ibenge ni gharama kubwa ambayo Simba na Yanga wameshindwa kwa muda mrefu kumchukua. Azam wameenda kumchukua ambaye ni sio kocha wa trial, wameenda kumchukua kocha aje awatendee kazi kama ambavyo tumeiona. Ni rahisi kama ambavyo tulikuwa tunaiona kwamba miaka ya nyuma Azam inapata shida shida, lakini kwa sasa tangu ampate Ibenge, mimi naiona Azam itakuwa ni ngumu kuifunga Mashujaa, kuwafunga Mbeya City, lakini ni rahisi Azam kumfunga Simba na Yanga kwenye ligi kuu kwa sababu ya Ibenge ambaye wako naye. Ni kocha ambaye hahitaji kupimwa, ni kocha ambaye anahitaji mpe mpira, mpe watendea kazi, akupe makombe. Lakini Simba na Yanga wanatafuta makocha kwa kamari, yani kwa kuvizia, kwa kubahatisha kwamba huyu alifanyaga vizuri sehemu fulani, huyu tulivyocheza nao huyu alitusumbua sana, acha tumchukue huyu, si ndo bei za kawaida. Lakini leo utoke tu unaenda kumchukua kocha sijui yule kocha wa timu ya taifa ya Sudani, yule Mgana ambao Simba ndo kiu yao ya kila siku anamtaka yule bwana pia, lakini hawawezi kumchukua, lakini kwa sababu ya fedha alizokuwa analipwa na timu ya taifa ya Sudani ama shirikisho la mpira pale Sudani. Lakini kiuhalisia yule ndio kocha bora wa muda wote wa Simba ambao wao wanamtaka na hata yeye anajua kwa sababu alishajaribu kumapproach, na ninaamini yule ndio kocha wao Simba. Kilichochanganya tu hapa ni fedha ya kumpa yule kocha aweze kuacha timu ya taifa ya Sudani aje aifundishe Simba, na hiyo ndio shida inayokuja hapo. Ndio maana wanakuwa wanachukua makocha wengine ambao wa bei za kawaida ambazo wanazimudu. Si Simba tu, hata Yanga Afrika. Angalia kocha ambaye kaja, yani alivyo, wakimchukua kocha nyinyi ndio mnakaa chini kwanza kumsoma huyu alifanyaga nini, alikuwa wapi. Lakini tuenda nenda katuchukulie kocha ambaye tumemuona akibabua babua watu. Kocha wa ASEC Mimosas hadi leo anatajwa tu kwenye hivi vilabu. Hakuna nenda kwenda kumchukua pale. Ni kocha ambaye ukimchukua hamna mtu anayejiuliza. Lakini unakuja kuletea kina Romain Folz, kina nani, yani lazima tujiulize. Kwa kuna usajili fulani wa makocha unawasumbua sana viongozi wetu, nadhani kwa sababu ya uchumi. Wangekuwa na fedha nzuri, hata yule kocha aliondoka Orlando Pirates msimu uliopita na kwenda Misri Al Ahly, ilikuwa ni rahisi kuja Tanzania, lakini ndo haya masuala ya uchumi ikawa issue ngumu, amemchukua kule. Kwa hiyo ni mambo hayo. Mwisho wa siku wale Al Ahly wakachukua kocha ambaye sio size yao, ni size ya Simba na Yanga. Wenyewe wameona amefanya vizuri, kawasumbua na watokea pwani.
Tumzungumzie Jonathan Sowah ambaye huyu yeye na Alassane Kante wamefungiwa takriban mechi 5 katika ligi kuu kwa kile ambacho walikifanya dhidi ya Azam FC. Kocha ni Jonathan Sowah ni mchezaji bora, tunaweza kusema kwamba namba 9 bora nchini kwa hivi sasa, lakini matendo yake kuna namna yanawagharimu timu. Unaona ni wakati wa Simba kufanya maamuzi magumu juu ya Jonathan Sowah?
Hapana, mimi nafikiri ni wakati sahihi wa Simba kumkumbatia Jonathan Sowah na kumwaminisha. Hakuna mtu ambaye yani ndo mtovu wa nidhamu daima, yani milele yote, na mimi siamini kama Jonathan Sowah ni mtovu wa nidhamu binafsi.
Tabia ni kama ngozi.
Kama ipi labda Feti?
Tabia ni ngozi.
Feti kwa mfano, kama ipi Jonathan Sowah ambao kafanya uwanjani haijawahi kufanywa na mchezaji kwenye ligi yetu?
Lakini inawagharimu timu.
Tumekaririshwa. Yani tumekaririshwa kwamba Jonathan Sowah ni mtovu wa nidhamu. Ile kasumbe imemuingia kila mtu na anayeisambaza uzuri ni watani wao wa jadi. Umeelewa? Licha ya kwamba yanaonekana kwa of course yanaonekana anayafanya, lakini anakuzwa tofauti na kile ambacho anakifanya. Jonathan Sowah kwangu ataendelea kuwa mshambuliaji bora sana kwenye ardhi ya Tanzania kati ya washambuliaji wote waliokuwepo, na hata kama mimi ningekuwa ni kocha wa Simba, eti matendo yake anayoyafanya kwangu isingekuwa kigezo cha kumfanya mchezaji huyu asipate nafasi ya kucheza ndani ya klabu ya Simba. Alikuwa na utovu wa nidhamu akiwa Singida Black Stars, wanasema hivyo, na hata Singida wamekubali kumwachia bure kwenda Simba kwa sababu ya utovu wa nidhamu alikuwa anaonesha nje ya uwanja. Lakini nje ya uwanja, ndani ya uwanja alikuwa anaonyesha nini?
Lakini alionekana.
Kafunga goli, kila mtu anashangaa goli alizozifikia. Ndivyo ambavyo Simba anatakiwa kuishi naye. Kama ni mtovu wa nidhamu nje ya uwanja, waishi naye huko. Akiwa uwanjani wanataka magoli mawili kwenye kila mechi mbili, atende akifanya hivyo amwachie nafasi afanye. Walishafanya wengi huo utovu wa nidhamu sometimes hauchezi mpira. Yaani mimi mwenyewe napenda washambuliaji wa vile, mshambuliaji ukiwa soft soft hivi ndio unasema sema hadi unapigwa masingi kama mwenzetu.
Ila ukiwa mtata mtata, kidogo unasumbua.
Na ndio unapenda.
Usiwe mpole mpole, ujue kama Dube mpole. Kinachomponza Dube pia mpole sana.
Abadilike.
Yani hata ukimkaba yani asumbui, mpole. Angekuwa kidogo mawenge mawenge kama Jonathan Sowah. Hizi goli tunazomlaumu hizi tusingekuwa tunaziona. Angekuwa anafunga sana.
Abadilike.
Abadilike. Dube changamka. Yani achangamke kidogo, mbishi mbishi.
Changamke.
Yani aende gym, yani awe na nguvu nguvu viwiko. Yani apambane. Ujue striker wiko, ujue kanuni zinatutaka sisi wachezaji kulindana ama zinataka wachezaji kulindana. Lakini kuna wakati si lazima upige kiwiko, lakini kuna namna tu unaweza ukamtishia mwenzako kiwiko akakuogopa kwenye wakati wa kukaba. Unaweza ukahisi kama tunaharibu kanuni, lakini kama umecheza mpira kwenye level fulani, tuna lugha zetu waga zinazitumia, huyo aruki afanyaje, yani kuna namna fulani unaona kama Dube pia unyonge wake ule ndio unamcost. Yani mabeki kama unampigaga makelele masikioni anasikia mawenge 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 mawenge, ndio maana mpira akipewa pasi goli ile hapa linahama. Lakini angekuwa nini mtata kwamba akimtishia tishia naye anaruka nao vipi vipi, mimi naamini Dube atabadilika sana. Management ya Dube imfanye abadilike awe mbabe mbabe kidogo.
Tumalize na hili sajili zaingia msimu huu katika klabu ya Young Africans, wakina Andy Bobo Boyeli, Balla Conte. Maneno ni mengi, wengi wakisema kwamba ni kama wamepigwa kwenye sajili. Unaona ni nini kifanyika katika dirisha dogo hili la usajili ambalo linaenda kufunguliwa katika wachezaji hawa wamesajiliwa na inaondoka na inaingia ndani ya kikosi hichi?
Oh, kwa
Tuanze na moja moja. Tuanze na moja moja.
Nafikiri aondoke.
Ecua. Ondoke. Kwa nini?
Ecua si mchezaji sahihi wa Yanga Afrika. Mtazama akicheza timu kama Chadi, timu yake ya taifa, namna ambavyo anachokionyesha kule ni tofauti ambacho anakionyesha. Unajua anachekesha Ecua Yanga Afrika.
Anachekesha.
Hii ni serious.
Chaka tu.
Yaani ni serious, hii ni serious. Tazama matendo ambayo anayafanya uwanjani akiwa Yanga Afrika. Afu tazama matendo anayoyafanya akiwa Chadi. Ndio maana nasema akiwa Yanga, ukitazama ya kule na ya huku, anayoyatenda huku anachekesha. Yaani kuna mipira inapotea potea katika mazingira ya kushangaza. Kuna muda unamuona kabisa anataka kutani awe na mwendo aondoke msingi mbio, lakini mbio zenyewe zinakataa. Yaani kuna vitu fulani hivi. Kwa Yanga hii ambayo ina matamanio ya kuchukua klabu bingwa barani Afrika, so manake sio Yanga tena kuvumiliana. Ingekuwa ni Yanga ambayo ina matamanio ya kuisha makundi, sijui robo, sijui ligi kuu ya Tanzania bara. Unajua Yanga ligi kuu ya Tanzania bara hata wachezaji hao waliokuwepo wakabaki misimu mitatu bila kuuza, wanachukua ubingwa tena misimu hii yote mitatu. Unaelewa? Kwa ligi kuu ya Bongo, kwa namna ya Yanga ilivyo na DNA na ligi kuu ya Bongo, anachukua hiyo hiyo. Sasa basi kinachotakiwa kufanyika kama mchezaji huyo kwa maana ya Ecua hajatosha ndani ya Yanga Afrika, watafute mchezaji sahihi ambaye anaweza kuwasaidia. Ni ngumu kuniaminisha mimi eti Ecua amekuja atacheza mbele ya either shavu la huku Pacome, either shavu la huku awe Max, bado simuoni sehemu yote ya kucheza. Kwa hiyo kwangu mimi hajadeserve kuwepo ndani ya Yanga Afrika.
Moussa Balla Conte ambaye huyu alizani atakuja kukivaa vyema viatu vya Khalid Aucho.
Nilichokiona akiwa anacheza, sijui aliamka vizuri kwenye mechi dhidi ya Simba. Yaani sielewi ile performance aliyotuonesha hadi tukamfahamu. Sijui kaipeleka wapi, lakini ninachoweza kukisema ni kwamba mimi siamini kama kafeli ndani ya Yanga. Ila nadhani kuna shida inamfanya akae benchi. Lakini kwa kile ambacho alituonesha
Maombi. Maombi yapewe kama Dube.
aombewe, nadhani aombewe kwa performance tuliomuona Balla Conte Tanzania tukamfahamu. Siamini kama ndio inomfanya eti Duke Abuya kwa sasa ndo ana perform, yeye anakaa bench. Mwanangu Aziz Andambwile, licha wote namba 6 waliokuwepo pale Yanga Afrika, kwangu mimi best ni Aziz Andambwile. Lakini ndo kocha sasa anakuwa anajua namna gani wa kumtumia sasa hivi. Duke Abuya ameonekana wa moto na kweli moto anauwasha, so pia kwenye namba 6 wamefeli kwa Balla Conte, manake anakuwa chaguo la tatu. Duke Abuya, Aziz Andambwile, alafu yeye watatu. Huwezi kuniambia ni usajili bora huo.
Tumalize na Andy Boyeli.
Vile vile mchezaji mzito, mchezaji ambaye Yanga inahitaji wachezaji wenye kupress, wachezaji wenye kukimbia mwendo. Unakuwa tena na ingizo la mchezaji ambaye ni mzito kwenye hiyo hiyo iko kikosi cha wachezaji ambao wanataka wakimbie. So kwa kifupi, kwenye wachezaji wote waliosajiliwa dirisha hili kuja kwenye msimu huu, usajili bora unabakia kuwa ni wa Mohamed Zimbwe Junior, ambao ni usajili wa kisiasa fulani hivi, lakini ni usajili wa kiufundi zaidi, kwamba kisiasa wamemsajili mchezaji kuuza jezi, kutengeneza profile, wamemchukua kapteni. Hii wasiichukulie easy hii. Kapteni wa mtani kachukuliwa kwenda huku. Ni bonge moja la usajili la kibiashara hili.
Sasa basi, mbali na usajili huo wa biashara, bado naamini kiufundi ana nafasi ya kucheza na kuonesha kitu kikubwa mbele ya beki ambaye yuko wa kushoto kwa maana ya Yanga Afrika. So usajili huu unabaki kuwa kwangu ndio bora, ila unafuatia na Wadumbia, licha ya kwamba Wadumbia ni good player, lakini timing yake ni mbovu. Ni mchezaji mzuri, lakini amesajiliwa sehemu ambayo sio sahihi. Ama timu iliyo Yanga Afrika wamemsajili mchezaji ambaye ni mzuri, lakini sio material yao, kwa kifupi short hivyo. Lakini hao wengine wote waliobaki wenzangu na mimi hawa, Yanga waingie sokoni wasajili wachezaji wengine bora zaidi.
Shukrani sana.
Asante sana.